Mtoro TV.
Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum laysa alaykum wala alayhim junah ba'dahunna tawafuna alaykum ba'dukum ala ba'din kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun hakim. Hizi aya zinafundisha adabu na heshima ya watoto kuingia majumbani katika vyumba vya wazee wao. Angalia Uislamu ambao haukuwa chochote. Katika hii surati Nur, hizi aya za mwisho, hii ni sura ni aya 58. Mwenyezi Mungu anatuambia namna ambavyo wanatakiwa watoto wawe na heshima za namna gani katika majumba ya baba zao na mama zao. Mwenyezi Mungu anasema, na hii ilishuka aya baada ya kijana mmoja anaitwa Mudlij ibn Amr. Alitumwa kijana huyu wa Kiansar kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili amwite Sayyidina Umar ende kwa mtume. Kisha akenda huyu kijana mpaka kwa Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Alipofika akahodisha, akabisha hodi, akagonga mlango, kisha akaingia. Alipoingia akamkuta vibaya Sayyidina Umar katika hali ambayo hakuipenda Sayyidina Umar, mpaka wanasema Sayyidina Umar akasema, natamani leo Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wetu hawa kungekuwa na sheria fulani hivi ingeshuka, ingetusaidia sana kwa watoto wetu hawa na watumishi wetu na watu wa majumbani mwetu humu, ingetusaidia sana. Basi akaitikia wito wa kwenda kwa mtume. Kile kipindi cha kutoka kwake kwenda kwa mtume alishakuwa akashuka Jibril, akaja na aya hii kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, na wabishe hodi wametaka idhini wale ambao imewamiliki mikono yenu, yani watumishi zenu na watu wenu wa majumbani. Walladhina lam yablughu alhuluma minkum, na wale ambao hawajafikiria balighe miongoni mwenu nyinyi, min al-ahrari, katika watu walioungwana, lakini hawajafikiria balighe, watoto. Thalatha marratin, katika nyakati tatu. Hiyo thalatha marratin manake fi thalathati awqatin, katika nyakati tatu, sio mara hiyo, sio mara tatu. Thalatha marratin manake katika nyakati tatu. Hizo nyakati za stara, nyakati ambazo mtoto haruhusiwi kuingia kwa babie ila kwa idhni, na akitaka kuingia iwe ni abishe hodi, aombe ruksa ya kuingia, aruhusiwe tena, asiingie tu, aruhusiwe. Mwenyezi Mungu anatubainishia wale ambao ina wamiliki mikono yenu, manake watumwa na vijakazi, kwa sasa wafanyakazi wa majumbani tulionao. Walladhina lam yablughu alhuluma minkum, na wale ambao kwamba hawajafikiria balighe miongoni mwenu nyinyi. Thalatha marratin, waombe idhni au watake ruhusa, wabishe hodi thalatha marratin, mara tatu, yani thalatha marratin, katika nyakati tatu. Min qabli salati alfajri, kabla sala alfajri, kabla sala alfajri, kipindi kile haitakiwi mtoto kuingia, kwa sababu ni kipindi mtu ambaye anaruhusiwa kuvaa nguo nyepesi nyepesi, sio nguo zile ambazo zinamfanya atoke nje.
Kwenda kutafuta shughuli zake, maisha yake, au kwenda kuwaona watu au kwenye matembezi yake. Mtu anakuwa ndani nyumbani tayari ana mavazi mepesi mepesi ya kuvaa ambayo mengine yanaonya, yanaonyesha mwili upande mwingine ni shafafu. Sasa kipindi hiki hakifai kwa wafanyakazi, watumwa, wajakazi, wale watu ambao wamo mle ndani, kipindi cha sala kabla ya sala alfajiri wasiingie, na kama wanataka kuingia basi wabishe hodi. Wakati gani mwingine? Wahina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapozivua nguo zenu. Wahina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu katika wakati wa dhuhuri. Ule wakati wa dhuhuri, wakati ambao pia haifai mtoto kuingia, kwa sababu mzazi anakuwa saa nyingine anavua zile nguo zake nzito nzito, anabaki na nguo nyepesi nyepesi ambazo akiingia mtu tu mle ndani anaweza akamfumania akiwa na hali ambayo ya kuweza kuona sehemu ambazo zinatakiwa kustiriwa, ambazo kwa yeye kwa ndani anaruhusiwa kukaa katika hali hiyo, lakini kwa mtu mwingine kuingia tu ghafla haitakiwi iwe hivyo. Sasa hii ni kwa watoto wadogo ambao hawajafikia balighi, na wale ambao ni watumwa au ni vijakazi katika zama hizo za utumwa na zama za ujakazi. Lakini kwa sasa wafanyakazi ambao wako ndani humu wanaamiliana na watu wa ndani kama watoto wa ndani. Kipindi hiki ni kimezuiliwa ila kwa kubisha hodi, kwa kuomba idhini, yani kuomba ruksa ya kuingia wakati wa kabla ya sala alfajiri. Wakati wa pili wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapozivua nguo zenu katika wakati wa dhuhuri, kipindi kile haitakiwi. Adh-dhahira hapo maana yake ni wakati dhuhur, wakati wa dhuhuri. Wa min ba'di salati al-isha, ile thalatha marratin, katika nyakati tatu, wakati wa tatu ni huu. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya sala ya isha, kwa sababu baada ya sala ya isha ni kipindi ambacho mtu anapunzika, na akipunzika mwake nyumbani anaweza akavaa nguo zile nyepesi nyepesi ambazo zinaweza kuwa ni zinazoonyesha hata sehemu nyingine ambazo hatakiwi mtu kuziona. Kipindi hicho nacho ni marufuku vijana hawa kuingia ila kwa kubisha hodi au kwa kuomba ruhusa.
Hii ni Mtoro TV.